Habari zenu wananchi wenzangu, naitwa Al Amin Somo, ni mmoja wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Mombasa. Nachukua fursa hii kuweza kumjibu makamu wa rais kwa madai aliyoweza kuyasema jana kwa director wa NIS Nurdin Muhammad Yusuf Haji. Kuna baadhi ya mambo ambayo wananchi wa Kenya ningependa tuweze kuyazingatia. Sisi tutazungumza kwa fact, hatuzungumzi ili mradi tutazungumza kwamba hizi lawama zimepewa the wrong person, hazikupewa mtu anayestahiki kupewa hizi lawama. Lawama si director wa NIS. Fact ya kwanza, kuna wakati makamu wa rais Rigathi Gachagua, Bwana Riggy G, aliweza kusimama kidete na akaweza kuambia wananchi yuko tayari kupoteza kazi yake ya makamu wa rais, lakini hayuko tayari vijana wa Kenya wa Mlima Kenya waweze kumalizika kwa pombe haramu. Yuko tayari kupoteza kazi yake ya umakamu wa rais, lakini hayuko tayari vijana wa Kenya waweze kumalizika kwa pombe haramu. Swali linalojitokeza ni moja tu. Je, aliyemshauri makamu wa rais masuala ya vijana wa Mlima Kenya wanamalizika ni Nurdin Haji ama aliyemshauri ni akili yake tu aliona vijana wanamalizika? Bila shaka ni akili yake. Ikiwa ni akili yake, kwa nini hili la vijana kumalizika kwa Mlima Kenya kwa pombe haramu alione, lakini vijana kwenye maandamano ya kwanza ambao walikuwa wamekufa wawili tu hakuliona? La kumalizika kwa pombe akaliona na akawa yuko tayari kupoteza kazi yake, lakini hili la vijana kumalizika kwa maandamano hakuliona na hakuwa tayari kupoteza kazi yake, ambapo angejitokeza tungemwona ni shujaa na Kenya nzima ingemsupport kusema yuko tayari kupoteza kazi yake, lakini hayuko tayari vijana waende waweze kumalizika. Hivyo wabunge, ni wajibu wenu muweze kupiga no, msipitishe hii financial bill. Kwa la pombe akaliona, na ambaye si Nurdin aliyemshauri, lakini kwa hili hakuliona, na hili ilikuwa tayari watu washakufa, pombe watu hawajakufa. Hili tayari Rex Masai na Evans Kiraitu walikuwa tayari wameshakufa. Kwa hivyo ni fact ya kwanza, itazameni hii ni video. Hatuzungumzi ili mradi tuzungumze, tuna fact na internet haisahau. Itazameni hii video.
So mimi niseme namna hii, mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president, sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea, ninakula na ninakunywa na ninaendelea na mambo yangu, sio lazima nikae hapo milele. Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari, niko tayari.
Fact ya pili ama point ya pili kwamba haya madai yamepelekewa the wrong person, si ilikuwa haifai kupelekewa director wa NIS. Wakati kabla ya hii financial bill haijapelekwa bungeni, kulikuwa na public participation. Kwenye public participation kulikuja makampuni tofauti tofauti. Rais wa makampuni katika chama cha makampuni aliweza kusema hii financial bill ikipita, makampuni tutaondoka katika taifa la Kenya. Hii ilikuwa ni threat na ilikuwa hii tayari you raise alarm, yanayokuja ni mabaya. Tungelikuwa ni wenye kuzingatia, hata pia makamu wa rais angekuwa ni mwenye kuzingatia hili kwamba tayari alikuwa na raise alarm. Moja wa kampuni kubwa ilileta threat, tuko na nini ushahidi, ni vile hatutaki tu kuyarefusha, lakini tuko na ushahidi wao, internet haisahau. Aliweza kusema ikiwa hii itapita, Coca-Cola tutaweza kuondoka. Safaricom alilalamika pia, naye aliweza kutoa malalamiko kampuni ya Safaricom, na kuna makampuni mingi walilalamika na ikawa wazi, ilikuwa live kabisa, na kwenye habari pia ikaja. Je, hakuona hii kwamba ilikuwa ni ina raise alarm kwamba kuna kukuja ni kubaya ikiwa makampuni walikuwa wako tayari kuondoka ndani ya taifa la Kenya? Je, hakuona hii ni threat? Na baada hapo hakuwa tayari pia kupoteza kazi yake ili kusudi tu hawa makampuni wasiondoke katika hili taifa. Jambo la tatu ambalo ningependa tuweze kulizingatia, wabunge 204 walioweza kupiga yes, walioweza kupitisha hii finance bill, wabunge hawa wanauliza swali moja dogo, wamechaguliwa na wananchi ama wamechaguliwa na Kenya Kwanza? Moja wa function ya mbunge ni kwamba aende akapeleke matakwa ya wananchi bungeni. Ni nani katika hili taifa ambaye hakuona wananchi hawaitaki hii bill? Kila mwananchi alikuwa haitaki hii bill, financial bill, na akimwambia Na kila mwananchi akimwambia mbunge wake usipige no, lakini wabunge hawakwenda kupeleka madai ya wananchi kule bungeni, walikwenda kupeleka madai ya Kenya Kwanza, ambao Kenya Kwanza ndio ilikuwa inataka yes, na ndio wakaenda kapiga yes. Wakasahau si Kenya Kwanza ambaye moja kwa moja aliweza kuwachagua, aliwachagua ni wananchi, wakalipuuza hili na wakaanza na kejeli kwa juu kwenye ninio, ambapo kisawasawa wanafaa wakarepresent wananchi. Je, ndugu yetu makamu wa rais hakuona kwamba wabunge wanawasaliti wananchi waliowachagua kwenda kuwakilisha, ambao kazi kubwa ya mbunge ni kwenda kupeleka matakwa ya mwananchi bungeni, kwenda kumwakilisha wananchi bungeni? Je, hakuona jitokeze ambaye wabunge mnavyofanya ni makosa nyinyi? La mwisho, Jeff Koinange jana JK Live aliweza kuzungumza script ya makamu wa rais na rais hazifanani. Sasa tunauliza, je, ikiwa hizi script hazifanani, ina maana communication ni ndogo pale. Je, yuko na uhakika kwamba director wa NIS hakupeleka report kwamba ni kubaya? Yuko na uhakika kwamba director wa NIS hakupeleka report kwamba ni kubaya, ni ile tu report haikufuatwa? Jamani, kuna mengi sana ya kuweza kuzungumza, na tukiwa tutasema tutazungumza, tutazungumza na fact, na kila mtu atajua kwamba tunazungumza na fact. Hii generation sasa hivi ilivyofika yetu ya millennium na hii ya Gen Z ni generation ambayo watu wamesoma, ni generation ambayo watu wanaona, ni generation ya internet. Huwezi ukadanganya mtu yoyote, kila mtu kuna akili yake na hali halisi ilivyo iko wazi. Alafu hii ni demokrasia, kila mtu kuna haki ya kutoa maoni yake, kila mtu kuna haki ya kuzungumza. Kwa hivyo usije ukadanganya watu ukapeleka lawama ambapo sipo. Maelfu ya watu waliweza kutoa ushauri, waliweza kutoa nasaha, lakini hawakusikizwa. Sasa director wa NIS yuingilia na wapi, na ikiwa wananchi wenyewe waliwahi kutoa ushauri na lilikuwa ni wazi? Je, katika huku kuwa ni wazi, haukuwa tayari kukosa kazi, kuzungumza wazi, kukosa kazi, lakini hauko tayari wananchi wasifuatwe? Lawama zipelekwe kwa anastahiki kulaumiwa, lakini hizi lawama hazikumstahiki director wa NIS Nurdin Muhammad Yusuf Haji.